Vipi ayo vipi ndugu mtazamaji wa Pwani News.co.ke, kituo nambari 1 mkoani Pwani kinachokufahamisha yote yanayojiri. Bana, leo tunazungumzia kuhusiana na msanii wa Bongo Flava ambaye sio mwingine bali ni Harmonize. Bana, Harmonize amekuwa pale akionyesha kilio zaidi kwenye mitandao wake wa Instagram pale, na ameweza kuandika vitu ambavyo ameweza kufanya mashabiki wake wakiwa pale wameachwa kiduaa. Je, Harmonize ataacha mziki ama bado ni vipi? Anasema basi star huyo wa Bongo ambaye ni Harmonize kwa mara nyingi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram pale ameweza kushambulia lebo za mziki za Wasafi, na baadaye basi msanii huyu ameweza kusema kwamba hajatendea mabaya lebo hizo mbili. Kumbuka kwamba Harmonize aliweza kuacha pale lebo ya WCB na kuanzisha lebo yake pale ya Konde Gang, lakini kwa sasa basi amekuwa akilalamikia kwamba malipo yake bado hajaweza kuyalipwa kumalizika, ambayo aliweza kuyafanya pale wakati alipokuwa WCB. Kuna kiasi cha fedha ambacho kile walikuwa basi pale wameweza kuelewana pamoja na lebo hiyo, lakini basi hajaweza kulipwa, na ni kwamba msanii huyo basi amesema kwamba hajatendea mabaya lebo hizo mbili, bila shida ni pale anapotaka malipo ambao hajawahi kukusanya au kupata baadhi ya nyimbo zake. Na ni kwamba basi Harmonize amesema kwamba anahitaji malipo yake ili aweze kusaidia familia yake kama vile wasanii wenzake wanavyofanya. Na ni kwamba aliweza kuandika pale katika ukurasa wake pale wa Instagram na kusema kwamba I need 5 royals, Wasafi na mziki wameshirikiana kucheza maisha yangu na siku wafanyia chochote ubaya. Unaanza pale mtu anapotaka jasho lako ili uisaidie familia yako kama au wanavyofanya. Unaweza aje kukaa na haki ya mtu wakati anayepambania miaka mitatu unachukua wewe, huogopi hata laana ya Mungu. Big bro Manafa, hongera na nakuombea uanze na hili. Mama anajua wewe ni suluhu nyingine, BASATA na COSOTA. Sijawahi kukusanya malipo yangu kwa miaka mitatu. Ni baadhi ya mambo ameweza kuyazungumzia pale katika ukurasa wake pale wa Instagram. Na basi anatokea baada ya kwamba pale Harmonize wiki zilizopita aliweza kusema kwamba huenda basi akaweza kuacha mziki kwa sasa baada ya madai kupokea hujuma kutoka kwa tasnia ya burudani. Hivyo basi Harmonize alisema tayari kufa akipigania haki zake pamoja na wasanii wenzake, mradi awe ameacha utajiri mkubwa kwa binti yake. Hayo ndivyo mambo ambazo yanajiri pale katika kitaa cha 255 kuhusiana na msanii Harmonize ambaye kwa sasa basi amekuwa akidai fedha zake ambazo bado zimeweza kubanwa na lebo ya WCB na pia lebo ya mziki. Hivyo basi anachohitaji, anahitaji fedha zake ili kwamba aweze kusaidia familia yake. Hii inaonyesha kwamba Harmonize yupo na makasiriko zaidi na pia yupo na huzuni kuona kwamba jasho lake linakuwa pale linaliwa na watu ambao sio wake kwamba walile ama chake kinaliwa na mtu mwingine ambaye hata hahusiana na chochote kibiashara. Hiyo ndivyo ambavyo bana, ndugu mtazamaji, tumeweza kuandalia siku ya leo. Kumbuka kwamba tupo na mengi zaidi ambayo tutakuwa pale tunakuelimisha zaidi pindi tu itakapokuwa pale inatokea ndani ya Umbea. Bana, hii ni Pwani News.co.ke, kituo nambari 1 mkoani Pwani kinachokufahamisha yote yanayojiri Pwani na Kenya nzima. Cha msingi tu hakikisha kwamba una gonga tu kikengele, alafu pia unapiga hiyo subscribe hapo, alafu una share ili kwamba mwenzako naye pia kile ambacho tunakuwa tunakipachika anakuwa mtu wa kwanza pia naye kuweza ukipata. I salute you my fans.